Ndovu hao wa kiume walikuwa wametoroka kutoka buga la wanyama la Masai Mara, kaunti ya Narok. Mkurugenzi msaidizi wa KWS Kenana Lekishon alieleza kuwa shirika hilo limeweka mikakati kuhakikisha wanajua walipo ndovu kila wakati ili kudhibiti hatari kwa binadamu.
We had these elephants coming here. This used to be a route, a migratory route of the elephants that they would use to go all the way within the ecosystem. And the elephants are, they remember, they use the routes that they used to go. So with time they would want to go back to how they used to pass, but unfortunately there are too many developments around. There are too many people. People have inhabited the areas that once used to be open areas. But now we have settlements, we have fences, we have croplands, and the city, of course. So when these elephants come very close to people and to the city, they pose a risk to the citizens and to the people.
Kwa masaa hayo 72, kibarua kikubwa kilichowakabili maafisa wa KWS ni kuwaelekeza wenyeji dhidi ya kuwapeleka mifugo karibu na ndovu hao. Ilichukua takriban dakika 45 kuwalemaza ndovu hao. Wenyeji walijitokeza kwa wingi kushuhudia ndovu hao wakiondolewa kabla ya kusafirishwa na kurejeshwa Masai Mara. Christine Musa, K24, saa 1.